Atahangaika tu, atapata tabu sana, hataona njia yoyote ya kutokea. Kuonekana kwake labda amekufa. Wewe si umerudi hapa kengewe, we kitufe, oh, nataka msukule, takujengea. Mnakosea masharti, halafu mnarudi hapa. Utafanya kazi hapa mpaka basi, mpaka mi niseme sasa basi, labda Mungu akufanye tu akuchukue. Asipokuchukua mama yangu, umekwisha. Nashukuru kwanza, lina nguvu sana hili, nguvu zako. Hey, twende kule ukalale wewe kitufe, twende ukalale kengewe, ingia ndani. Ay. Ndani weke kenge hapa, hawajaniona watu hapa, hakuna watu. Wamekwisha hawa, wamekwisha, wamekwisha hawa.
Ah. Babu.
Naam.
Ah, nimerudi.
Merudi eh?
Ehe.
Hakuna hata mtu aliyekuona.
Hamna.
Safi sana. Sasa nisikilize babu.
Ndio.
Ile sehemu usipite tena ile barabara ile. Umeshaelewa?
Nakuelewa.
Sitaki kabisa uipite. Kwa sababu yale mabaki ya uchawi yaliyowekwa pale. Ukiwa mtu mzuri utakuwa salama. Lakini utakapokuwa mtu mbaya unaweza ukapata madhara. Sasa mimi sitaki kabisa upite barabara hii. Sawa eh?
Nakuelewa.
Sasa sitaki mimi barabara, achana nayo kabisa hiyo.
Ah, siwezi nikapita kule.
Sasa kama kuna kijukuu changu kinamwambia barabara hii bwana babu kaniambia nisipite tena.
Haina shida babu, nakuelewa.
Umeshaelewa? Haya, asante babu. Mimi niko hivi.
Haya, pamoja babu.
Haya.
Ah. Shikamoo.
Marahaba.
Mzee, hivi unafurahia mama anavyoteseka kwa ajili yako? Na mtu anayekuchanganya ni mfupi kama chupa ya chai.
Kibwana, siku zote ladha ya mama inaua na ladha ya baba inatesa na kukupa kichaa. Endelea kuniuzi, nikumwagie radhi sasa hivi we kichaa.
Mzee, kama ni kichaa nishaugua kitambo. Yaani hapa ni chizi, chizi kalogwa tena.
Nataka nikwambie kitu kimoja mzee. Nikikutana naye huyo kimada wako atakuja kukuhadisia vizuri.
Kibwana, huna akili we mtoto. Mama yako alitaka kutoa mimba yako wewe, mimi nikamkataza. Sasa ningejua tazaa joka lenye sumu kali na kukosa adabu kama wewe, ningeruhusu atoe mimba yako.
Kwa hiyo mimi nilizaliwa kwa bahati mbaya.
Utajua wewe na mama yako,
Sawa, bi mkubwa ataenda kunieleza kwa nini alitaka kutoa mimba yangu.
utajua wenyewe.
Semeni, mimi ni nani yako?
Basi babu yangu jamani.
Umbe babu. Hai, mimi nataka nikuulize. Wanasema siku zote pembe la ng'ombe huwa halifichiki.
Unamaanisha nini kusema hivyo babu?
Nataka kujua kilichovimba humo tumboni kwako ni nini?
Nimeshiba tu babu.
Umeshiba?
Ndiyo.
Umeshiba, umekula fiwi?
Hapana babu, si ndo nimetoka kula chakula muda si mrefu, nimeshiba.
We, hakuna mtoto mdogo hapa, tunadanganyana. Mimi ni mtu mzima, huwezi kunidanganya hata siku moja.
Kama hapo nyuma.
Nataka uniambie ukweli, huo ujauzito ni wa nani?
Babu, mimi sio mjamzito babu, nimeshiba tu.
Niambie hiyo mimba ya nani?
Babu, sina mimba babu, nimeshiba.
Semeni, tunadanganyana hapa. Mimi ni mtu mkubwa. Hebu nenda.
Odi.
Karibu. Semeni. Nenda huko, mimi nataka kuongea na wageni kwanza. Nenda. Karibuni. Karibu. Haya, habari za nyumbani?
Salama za kwako.
Kwangu salama.
Mkuu, sisi tumekuja hapa tuna mambo haya mawili ambayo ni muhimu sana.
Mambo gani washirika wenzangu? Kuna tatizo?
Jambo la kwanza, nimekutana na msukule wa Kigobora njiani.
Lakini pia jambo la pili, nimekuta mkoba wa Tula umetupwa njiani, tena mbaya zaidi umetiwa moto. Sasa sijajua hapo wewe kama mkuu utachukua uamuzi gani?
Ai, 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 ai. Hakuna kitu kinachonitisha kama kukutana wewe na msukule. Huu swala la mkoba hili halinishangazi sana, nalishughulikia mwenyewe ndani. Huu msukule huu uliokutana nao, na sijaukata ulimi, akija kukutana na huyu kenge jamani, sitakuwa shida hapa, tunaweza tukaumbuka hapa. Au ulikuwa umeota ndoto za mchana wewe, unataka kuniumbisha hapa
Kiongozi, hii sio ndoto ya mchana wala usiku wala asubuhi. Hii kitu ni live.
jamani? Huu msukule huu utatupa shida jamani. Hapa sasa cha kufanya, tutengeneze mitego, tuuzunguke, tuunase ule, turudishe kwenye zizi lake. Bila hivyo tutaumbuka hapa.
Mkuu, umeongea jambo la msingi na kubwa sana kuhusu kumrudisha huyu msukule, lakini nitapataje nguvu na nitafanyaje kazi zangu ingalikuwa tayari mkoba wangu umeshachomwa?
Hiyo haina shida. Mkoba naushughulikia na naupika. Kinachotakiwa sasa tupate mkojo wa mama mjamzito, tuje tufunge ili uanze kuruka sasa. Sawa jamani, kuruka utaruka tu, mkojo tu.
Kasisi.
Jamani.
Mkuu, usitake kutufanya sisi ni watoto wadogo, akati unafahamu fika mjamzito yupo ndani kwako.
We, mi na odi ya wazazi hapa. Mjamzito mimi, yaani mi nashika mimba, machoka sasa. Hapa hakuna mwenye mimba.
Mjukuu wako.
We, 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 mjukuu wangu ana mimba
Mkuu, mjamzito yupo hapa nyumbani kwako, tena mjukuu wako. Wakati tunafika tumesikia maongezi yenu yote mliokuwa mnazungumza.
jamani? Mmechoka kuja kwangu. Hapa hakuna mjamzito jamani.
Kaka, kwa taarifa yako ninajua kila kitu ya kwamba wewe ndio umemuua baba yetu. Umeenda kumweka dukani kwa sababu ya tamaa zako za mali. Kiko wapi sasa ulichokiambulia? Umepata nini? Sisi kukosa baba hapa nyumbani hatuna sasa wa kumuita baba. Umeenda kumweka mzee dukani kule, anakuletea wateja, wewe uendelee kupata mali, unafurahi tu. Uone mateso anayopata yule baba kule. Na kwa taarifa yako, na kwenda kuwaambia ndugu wote ujinga ulioufanya. Nawaambia upande wa baba, nawaambia na upande wa mama. Bora tu tukutenge tujue hatuna ndugu. Ilikuwa na pengo kuliko jino bovu.
Mawazo yananipeleka wapi? Hivi likitokea hili kweli kwenye familia yangu, familia yangu itaniua na nitaificha wapi sura yangu? Kwa nini haya mawazo?
Na jambo haliko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Lazima nifanye namna, la sivyo ukoo wangu utanitenga.
Bi mkubwa.
Vipi bwana?
Shikamoo.
Marahaba, vipi za shamba?
Ah, salama.
Pita ndani.
Ah. Bi mkubwa, nilikuwa nakuamini sana. Upendo wangu na imani kwako ni sawa na kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Kibwana mwanangu, kwa nini unazungumza hivi?
Bi mkubwa, wewe ulitaka kutoa mimba yangu?
Wewe umechanganyikiwa. Mimi nitoe mimba yako? Mimba yako sana mjukuu wa mzee Kasisi. Kibwana, umechanganyikiwa? Nataka kunizoea vibaya.
Bi mkubwa, mimi simaanishi hivyo. Namaanisha kwamba wakati wewe umebeba ujauzito wangu, ulitaka kutoa mimba yangu kiwepesi kabisa. Ina maana ulikuwa umedhamiria kuniua. Sasa wewe na mzee, si bora mzee? Mimi na mzee sasa hivi ni sheria kama jeshi, ukakamavu kama komando, simpingi tena.
Mimi ni mama yako, unataka kunitusi? Haya maneno ya kishenzi kakwambia nani?
Nimekutana na mzee kaniambia mwanzo mpaka mwisho.
Huyu mzee wako kaondoka hapa kaenda kwa huyo fupi nyundo wake. Sasa anataka kutugombanisha mimi na wewe. Ili swala sitalikubaliana nalo. Yes, kamwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Haya,